Langu naitwa Kelvin Samuel, dereva bodaboda kutoka kijiwe cha hapa Fire. Jana bwana, katika harakati za moja na mbili tuko kijiweni, nikapigiwa simu na kiongozi wangu wa kijiwe akaniambia, kuna support ya kumfikisha Makonda hapo Kilombero. Kwa hiyo tulipofika pale moja mbili tatu, tukajipanga foleni. Kwa hiyo tukawa tunagawiwa popcorn nini na nini, japo watu walikuwa wanaleta vurugu. Watu walikuwa wanaleta vurugu, wanadai muda. Watu walikuwa wanadai muda nini na nini. Sisi tukaendelea kuwa wavumilivu. Tukakaa mwisho wa siku na sisi tukakata tamaa, lakini tukasema ngoja tusikilizie kwa sababu muda umeshaenda na sisi ndo tumepambania mpaka tumepewa popcorn, haina haja ya kuchomoka. Nilikuwa na jamaa wangu hapa. Kwa hiyo tukaendelea kupambana kupambana, akaja Makonda. Alipokuja tukaanza kupangwa moja moja. Sasa kuna vijana walikuwa wanaleta vurugu nini na nini, wakanani, akawa anatupanga, akasema sasa mimi nitaenda na nani hapa? Aliposema mimi naenda na nani, watu wakawa wanamgombania, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Mimi nikawa nimetulia, nimevuta bike yangu nimetulia. Nikamwambia mkuu, njoo twende na hii hapa. Akaniambia basi mimi naenda na wewe. Kwa hiyo alivyokuja akapanda pikipiki, akanipa maelekezo kwamba bwana, tunatakiwa tuende na hii gari hapa, tunatakiwa tuende nayo mdogo mdogo. Kwa hiyo nikawa naifuatilia ile gari mdogo mdogo. Tukawa tunapiga story mbili tatu nini na nini. Kwa hiyo mtu akitaka labda kupita anamwambia bwana tulie, tulia usipite, nyie tufuateni nyuma. Kwa hiyo tukasogea, tulipofika pale Sanawari akaniambia bwana, hem sogelea hiyo gari. Maana tulikuwa gari ilikuwa imetuacha kidogo, akaniambia sogelea hiyo gari. Kwa hiyo tukawa tunaenda tunaenda tukafika Mianzini, akaniambia ipite ile gari, sogea mbele kidogo. Kwa hiyo tukawa tunaenda tunaenda hivyo hivyo, tukasogea mpaka Florida. Tulipofika pale Florida akaniambia tunatakiwa tuwaache wenzetu kidogo wasogee mbele, si tuwe katikati yetu ili tutengeneze shape nzuri wakati wa kuongozana. Kwa hiyo sasa ndo wenzetu wakasogea mbele, mimi nikawa niko katikati sasa, niko kwenye mstari wa pili katikati. Tukawa tunaenda hivyo hivyo mdogo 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 mpaka tukafika Kilombero. Tulipofika Kilombero tukasogea mpaka karibia na jukwaa lilipokuwa. Tulipofika pale akashuka akanipa mkono, tukapeana mambo mawili matatu, akaniambia basi poa. Kwa hiyo ndo ilivyokuwa.
Alipokuchagua ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia vizuri sana. Kwanza nilijisikia furaha kwa sababu unajua kumbeba mtu kama mkuu wa mkoa na kuna watu zaidi ya 300, unajua ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi nilijisikia vizuri, yani Makonda namkubali sana. Kwa hiyo nilijisikia fresh sana.
Mabodaboda wenzako walikuchukuliaje ulipochaguliwa?
Mabodaboda wenzangu walifurahi kwa sababu ukiangalia kama jamaa zangu hapa ni watu wa kijiweni na walikuwepo, kwa hiyo walijisikia furaha sana kuona kwamba mwenzetu amechaguliwa wa kijiwe chetu, ameja kuchaguliwa kumbeba mkuu wa mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo nimewakilisha vizuri.
Una nini cha kumwambia mkuu wa mkoa wa Arusha?
Mkuu wa mkoa mimi cha kumwambia mimi kwanza tunamkubali sana. Tunamkubali, atuangalie si vijana, atusapoti vijana wake. Tuko hapa, fanya hata mchakato wa mabajaji, mapikipiki, wasapoti vijana ili maisha yaweze kwenda.
Blaza hapo una nini la kumwambia na wewe mkuu wa mkoa wa Arusha?
Mkuu wa mkoa kwanza yenyewe kwanza nampa ile heshima yake kwanza. Maana kama hii siku ya jana yani chali yangu yenyewe kumbeba pale vile. Mimi nilikula msele mmoja, ile msele mmoja mula tu hivi kuja kurudi hivi. Tayari muda mkuu wa mkoa. Sema mimi tamani jamani mbele pia alipobeba huyo hapa. Sio mbaya, maana nini? Sote si wamoja. Tuko sehemu moja, mpaka sehemu moja. Letu ni moja, kwa umoja na mbeba mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ikawa ni fresh pia, sio mbaya. Sema nini ujue? Mkuu wa mkoa namkubali kinyama. Maana kwanza yeye anatubeba sisi vijana wenyewe. Ni kwanza ni mkombozi wetu sisi vijana. Anatubeba majabato, anatunyanyua juu. Sasa tushikishike kama zamani yenyewe, sasa mambo ni mbio mbio yani hawa hapa, au sio?
Iko wazi, maana sasa hivi bodaboda
Bodaboda hamna wote.
Yaani sasa hivi ile unyanyasaji wa watoto kama zamani, kitu hamna sasa.
hatushiki.
Yaani nampa big up sana kwanza mkuu wa mkoa.
Kwa toka mkuu wa mkoa wa Arusha amekuja sasa hivi mambo yamekuwa vizuri.
Lakini si mambo ni mbio mbio mjomba wangu.
Kazi mpaka saa ngapi yani? Mpaka asubuhi.
Basi ni wewe tu.
Wetu waamue kulala usifanye kazi, uamke ufanye kazi, wewe mambo ni fresh, amani kama yote.
Iko
Anatuinua vijana kwenye mabodaboda. Sema mimi nampa big hapo, sema njoo nini? Asiishie tu hapa, aendelee zaidi. Ndio tunamtaka sana, tunamhitaji zaidi. Sawa. Sisi tuna mabeki ya mabosi zetu, kuna mabeki ya mabosi saa hizi. Sasa tuna bike zetu na mabajaji. Tuende mbele zaidi. Huko mbele mbele huko.
Kama kituo cha fanya mna nini cha kumwambia? Maana hapa nikiangalia mazingira hamna jengo na nini, mazingira ya kupaki sio mazuri zaidi. Mnamwambia nini kuhusiana na kituo chetu?
Hapa hivi. Labda angeweza kafika eneo husika kama hapa fire hapa akaona mazingira yetu. Anaweza kaamua atafanya jambo gani, lakini kwa sisi hapa tuko na CCM hapa eneo la chama.
Na sisi ni wana CCM.
Tuko eneo la wana CCM.
Shukrani sana.
Sawa semeje.
Hii imekaa vizuri.